Hii ni Maisha Kamili.
Twakufungulia Biblia.
Uyaone maisha.
Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi kizuri hiki. Tuko somo la 4, tunaangalia nafasi nini ya Biblia.
Amen.
Na kama ndugu mpenzi umefuatilia, tulikuwa tuna fungu zuri la Ibrania 4:12 pale kuhusiana na neno ambalo ni upanga unagawanya, na tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na maandiko, mamlaka ya maandiko, tumejifunza hali zetu za mioyo, vitu vingi sana. Sasa leo tunaenda kutoa hitimisho, lakini pia tunaenda kujibu maswali. Basi kabla ya kuanza tuweze kupata ombi.
Amen.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi ya pekee na kibali ulichotupa siku ya leo.
Amen.
Ili tujifunze wewe ukiwa mwalimu wetu.
Amen.
Baba, tunakualika uanze nasi, na unapoanza nasi tunaomba usikivu.
Amen.
Tuelewe sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Tunapoelewa na kujengwa, Baba, na huyu mfuatiliaji wetu naye apate kuelewa na yeye ajengwe vile vile na haya masomo tunayopata.
Amen.
Kuwa nasi tunapoanza hadi mwisho katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina. Leo tuna maswali kweli ya kujadili, lakini tuna aya ya kutafakari pia inaweza kutuongoza kwenye maswali kama haya. Na soma kutoka katika Elimu ya Kweli kutoka kwa kalamu ya Ellen G. White, ukurasa wa 211 na 212. Ni jambo moja kuichukua Biblia kama kitabu chenye mafundisho ya maadili mema, kukisikiliza pale tu linapoendana na wakati na hali yetu duniani. Na ni jambo lingine kutambua neno hilo kama hakika neno la Mungu aliye hai, neno ambalo ni uhai wetu, neno lipasalo kutawala matendo yetu, maneno yetu na mawazo yetu. Kulichukulia neno la Mungu kama chochote kilicho tofauti au pungufu, na hivyo ni kulikataa. Na kulikataa huko kwa watu wanaodai kuliamini ndicho chanzo kikuu cha kutokuamini na kukosa maadili wa vijana.
Maneno mazito sana.
Umesikia maneno?
Umesikia? Nakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia somo la kumwamini Mungu, sifa za Mungu, ambapo kitu gani ambacho sana kinafanya watu wasiweze kumtambua, kukosa kumwamini Mungu. Sasa nimependa sana kulisema, unajua katika neno la Mungu kingine za kufaa, wewe umevunjika moyo sawa, litakupatia faraja, lakini sema ni jambo jingine pia kulichukulia neno la Mungu kama uzito, sauti ya Mungu aliye hai, ule uhai wake, kwamba nenda fanya kweli, kama nitakuponya nitakuponya kweli. Kwa hiyo na ndio nimesema kwa hiyo ni unaona sababu kubwa na ameitaja hapo, kutokuliamini sasa ndio imepelekea mmomonyoko wa maadili kwa vijana wengi wanavyosema, Na hata wazee, mambo kwenda kombo, mambo kwenda ovyo ovyo.
na hata wazee. Sasa twende kwenye upande sasa wa suluhisho sasa. Kuipatia Biblia nafasi yake katika mahusiano yetu na Kristo, ili kama nafasi ya uhai, kama pumzi ya uhai. Hivi tutaangalia maswali yako kama matano, lakini tuangalie mawili kama mawili hivi matatu. La pili pale, tunawezaje kuhakikisha kwamba kujifunza kwetu Biblia na kunakosindikizwa na maombi pale katika mahusiano kunaimarisha mahusiano yetu na Mungu. Tunawezaje kweli kuwa na mahusiano na Mungu bila maombi na Biblia? Tunawezaje kuhakikisha kwamba tunajifunza Biblia kwa pumzi ya Roho Mtakatifu, kwa pumzi ya maombi? Tulikuwa tunazungumzia habari ya usingizi hapa. Kwepa. Wewe ukwepa, ulikuwa na
Sikuwa.
Yaani kwamba maana tulisoma Wathesalonike kwanza 2:13 kwamba yani Paulo anawapongeza Wathesalonike walichukulia neno la Mungu, neno walilopatiwa na kina Paulo kama neno la Mungu. Walikuwa unaweza kulala wewe Mungu anaongea wewe. Sasa tukasema inakuwaje sasa usingizi unakuwa mwingi siku hizi au mawazo, mtu ameanza kusoma neno mawazo yanapita. Wewe luku hujapiga, hujalipia.
Au nini? Yaani unakutoa. Sasa ukiwa mbele ya mheshimiwa, mbele ya neno la Mungu, sasa hii focus tunawezaje kufikia hapo?
Mm.
Yaani maombi yana mchango gani
Mm.
katika nidhamu ya usomaji wa Biblia?
Mm.
Mimi naweza kusema kwamba cha kwanza ni kuamini kwamba hiki kitabu ni neno la Mungu,
Mm. Amina. Amina.
Kuchukulia hilo kwa uzito.
kwamba Mungu ndiye anayeongea hapa.
Mm.
Ukishaliamini hilo,
Mm.
kama hujaanza kusoma, unaongea naye kwenye maombi kwamba nataka nisikie maneno yako, unamuengage kwenye kusoma Biblia.
Mm. Mm. Mm.
Kama ulivyotoa mfano, unaongea na mtu wa muhimu, mnawekeana appointment, unajua kabisa leo au muda fulani naenda kuongea na mtu fulani.
Mm. Mm.
Weka appointment na Mungu. Sasa naitaka kuingia kwenye maongezi na wewe kupitia neno lako, ombi.
Mm. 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 Mm.
Ukishaomba pale, umakini unakuwepo.
Nimeshaomba na nimeandaa, ni kweli huo muda nimekwenda. Hebu nimezungumza vitu ambavyo vimenikuta mwenzenu.
Ndio.
Nimeanza sentensi mbili tatu. Usingizi. Au mawazo yanatoka.
Mrudie tena.
Napiga maombi.
Mrudie tena. Usiache, mrudie.
Huwezi kusema tu nimeshafanya maandalizi yangu sasa hapo mambo yatakuwa vizuri. Shetani napo bado anapambana.
Na kwa kuwa umemtaja, ujue kwamba ni kitu ambacho hakipendi.
Mm.
Kwa hiyo ukishajua kwamba hakipendi, ukianza tu ujue kwamba kashaingilia kati hapa, unakataa.
Wewe unakataa.
Unapokataa anaona kwamba kuna serious business hapa. Na akigundua kwamba kuna serious business, anaogopa.
Usemi kwamba nitakuwa nimechoka, ngoja nipumzike kidogo afu nitasoma.
Sasa hapo ndio atakuwa amekuconvince.
Ndio moja kwa moja. Twende swala la pili.
Mhm.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3, Musa alizungumza, lakini Yesu alirudia maneno haya, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Bwana.
Mm.
Hili linawezekanaje? Tumesema eti neno la Mungu ni uhai. Tunawezaje kuishi kwa uhai wa neno?
Mm.
Uzima wa neno.
Mm.
Yaani practically ikoje? Chukulia wewe una issue ya ada mbele yako, chakula. Wewe unahitaji hela hapo, unahitaji neno.
Unahitaji.
Hitaji neno.
Una misongo, haya mapenzi yamepoa. Twende kwenye maeneo yote ya maisha.
Yes, yes.
Hebu guseni. Hapo tuwe concrete examples ikiwezekana. Yaani hapa tunaweza tukaishi kwa neno kivipi kwenye mifano halisia.
Mimi kwa mantiki yangu ninavyoona, amesema hutaishi kwa mkate tu. Ina maana zaidi ya mkate kuna kitu kinahitajika. Haya, namba moja. Namba mbili, ukianzia neno ambaye ndio Mungu mwenyewe. Yaani Mungu ndiye provider wa kila kitu, ikiwemo mkate.
Ikiwemo mkate.
Kwa hiyo unapomtanguliza,
Kwa mfano,
kwa mfano, unaweza ukawa umekosa chakula.
hata mfano wako bwana, mimi nataka nijifunze kutoka kwako. Au wewe hauishi kwa neno au nini?
Naishi kwa neno kwa sababu naona Bwana ananipitisha katika hali ambayo mimi mwenyewe muda fulani sielewi.
Au nikuone chemba.
Lakini ananipitisha.
Hali ipi? Hali ipi wewe?
Uchumi unaweza ukawa ni ngumu.
Alafu kwa neno
Alafu wewe unamtegemea Mungu, unashangaa unavuka.
inakuwaje? Hapo inakuwaje? Kwa neno hapo inakuwaje?
Unamwomba Mungu afungue njia.
Anafungua.
Anafungua njia.
Unamuombaje? Maana mimi sijui, labda inawezekana mwenzangu pale anahitaji kujua hivi unamuombaje, maana na mimi kwa kweli mambo yamebana.
Mwenzangu, mimi ninavyomuomba Mungu, namuomba Mungu nikimwambia kwamba Bwana, kwa hili mimi nimeshindwa, chukua nafasi yako na kuachia Bwana, tenda.
Na unamwona anatenda?
Anatenda.
Anatimiza ahadi yake.
Anatimiza ahadi yake. Ni pale tu ambapo na ni pale tu ambapo tunapambana, yani kwamba kwa nguvu zako.
Na naona uko sop sop.
Hapo sasa atakuacha.
Ni ushahidi tosha huyo.
Wewe bwana, hebu leta mifano. Kuishi kwa neno.
Kuishi kwa neno. Hapo mwanzo Mungu alinena na vitu vikawa. Alinena na mkate ukawa. Alinena mtu akawa. Anaposema mtu ataishi kwa neno, sio ataishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Inamaanisha ataishi kwa uumbaji wake. Yaani yeye ndio, yaani ataishi kwa ananirudisha mimi kumtazama kama yeye ndiyo mpaji wa huo mkate. Sasa mfano, kuna siku mfukoni kulikuwa sina kitu, sina taarifa.
Hata mia.
Hata mia. Sina mia. Lakini nikamwambia Mungu, naenda na amani, chakula utanipatia, niseme ni Msamaria mwema akaja. Mungu ndiye aliyemtuma, sio mimi. Nikapata na sikuwa na hofu.
Mwingine angesema bahati, mwingine anasema nilipata bahati.
Nilikuwa na bahati, hamna Mungu.
Sikuwa na hofu. Na niseme ni ukweli kabisa hata mbele za kamera. Mara ambapo nimejihisi nina amani kipindi ambapo sina hela. Na hajawahi kuniacha.
Anakupatia kwanza Risiti ya amani.
Risiti ya amani, nakuwa na amani moyoni. Na ni kweli naona udhihirisho huo, ananipatia mahitaji yangu, ananitimizia.
Amina. Ngoja
Amen.
Nikimwambia haja yangu.
Kisa kimetokea juzi nadhani. Nimetoka tu msalani. Nikashangaa joints zinakosa nguvu. Hivyo namna hii. Roho akasema pepo mchawi. Nikachukua upanga wa Roho. Nikasema wewe maumivu toweka.
Amen.
Achia. Nilikemea kwa nguvu kama mara tatu. Hapo hapo nikaanza kushangaa na kuona.
Amen.
Amen.
Hivi kumbe basi niishi kwa hili neno.
Amen.
Ningeweza kwenda nikasema nikimbilie pharmacy, sijui ya kuchua, sijui nini nini.
Niende hospitalini.
Neno. Na sidhani kama ni kwa sababu ya mchungaji. Mimi nilitaja jina la Yesu, sikutumia jina lingine, ni neno. Ndugu yangu, Biblia ina nafasi yake kwenye maisha yetu.
Amen.
Hakuna eneo ambalo kwa kweli unaweza kusema hapa neno la Mungu halihusiki. Kwani tusiende nalo makazini, nyumbani, mpaka chumbani? Neno, tunaishi kwa neno.
Amina.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno la uzima, neno la uhai, neno la ukweli, silaha ya upanga wa Bwana wako Bwana, kumpiga yule shetani. Baba, umetupatia zawadi kubwa katika Yesu Kristo, na kwa neno hili ulilotupatia sasa, tupe kulipokea moyoni. Patie msikilizaji wetu unyenyekevu wa kulipokea. Vunja mashaka, achilia imani na neno lako likafanye kazi, jamii zetu zikabadilike, mataifa yetu yakawe katika amani na utulivu, kwa sababu neno lako linatawala.
Amina.
Jina lako litukuzwe. Turudi tena kwa masomo mengine wiki ijayo, maana ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu. Amen.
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 Asante sana ndugu mtazamaji, tumemaliza somo la 4.
Amen.
Tunaingia somo la 5 wiki ijayo lenye kichwa kizuri kinachosema jinsi ya kujifunza Biblia. Somo zuri sana hilo, usitamani kukosa. Mimi ni Arnold Rubinza,
Enos Makalindile.
Nami Geoffrey Omondi.
Hapa ni Temboni, Dar es Salaam. Karibu sana.
Amen.